Tunajenga momentum ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Tunaanza kujenga momentum, kuwajenga matumaini wananchi wetu hawa, kujenga ujasiri kwamba tunaweza kuandamana kuzuia wizi wa kura itakapofika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Okay? Okay? Maandamano ni ujasiri. Maandamano ni ukakamavu. Mnaweza mkaona tumeandamana maelfu na maelfu na maelfu, hakuna yeyote aliyedhurika. Sisi ni chama cha amani, japo tuna uwezo wa shari vile vile. Ndio. Kwa hiyo RPC msituchukulie poa, tuchukulieni kwa watu kama watu wa haki. Sisi mkifanya kazi njema tutawapongeza, na sisi tunawasubiri tuwaingize kwenye serikali inayojali maslahi ya watu. Askari mtafurahi, wananchi mtafurahi, tutajenga taifa la furaha. Lakini niseme jambo moja ambalo nataka leo nilizungumze, na ili waandishi wa habari nisikilize kwa makini, kwa sababu hata vitabu vitakatifu vinasema dunia inaangamia, watu wake, Mungu anasema watu wake wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Unajua ndugu zangu wa Bukoba, wa Kagera, leo nataka nizungumzie, nitazungumza mambo mengi, lakini jambo hili nalizungumza kwa mifano, namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kulinda maslahi ya Watanzania, imefanya taifa la Tanzania kuwa shamba la wageni. Nisikilizeni Kagera, kila kitu cha maana katika nchi hii kinapewa wageni. Rasilimali za nchi hii zinagawiwa wageni. Zaidi ya asilimia 80 kama sio 90 za madini yote ya thamani katika nchi hii ikiwemo gesi zimepewa wageni. Asilimia 90 wala sio 80. Hawa watu wanachukua mabilioni na mabilioni ya fedha kwenye nchi yetu. Fedha hizi zinapelekwa kwenye mataifa yao kupitia rasilimali za nchi yetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuona maeneo ya msingi ya kiuchumi ya kusimamia ili inyanyue Watanzania waweze kumiliki uchumi wa nchi yao. Leo nitawapa mfano mmoja na nitawapa vielelezo. Ninawaambia eneo moja ambalo serikali yenu inatumia fedha nyingi sana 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 kuliko eneo lingine lolote katika bajeti ya serikali: ujenzi wa mabarabara. Nisikilizeni kwa makini. Ujenzi wa mabarabara unajengwa na makontrakta, wakandarasi, si ndio? Na wakandarasi hawa wanapofanya kazi ya ujenzi katika nchi yetu, mapato yao yote wanaolipwa, kama ni wakandarasi wa nchi za nje, wanalipwa kwa fedha za kigeni. Yaani kwa lugha nyepesi, wanalipwa kwa dola. Na wakilipwa kwa dola, maana yake ni nini? Najaribu kuongea lugha nyepesi kila mmoja nielewe.
Wanapolipwa kwa dola, kwao ni nje ya nchi. Maana yake ni kwamba mapato wanayopata yote Tanzania, wanayochuma Tanzania, wanapeleka wapi? Wanapeleka wapi? Wanapeleka kwao. Sasa nizungumze ujenzi wa barabara katika nchi yetu kwa miaka 10 iliyopita, kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2024, ujenzi wa mabarabara. Ndugu zangu, 90% ya gharama za ujenzi wa barabara katika nchi hii au miradi ya barabara katika nchi yetu, 90% wanapewa wageni. Sio kwamba Watanzania wenye makampuni ya ujenzi hawapo. Taifa lolote linalojitambua, wajibu wake wa kwanza kabla ya kumtafuta mgeni ni kunyanyua watu wako. Ukinyanyua kampuni ya kijana wa Kihaya, fedha inakuja Bukoba, watoto wanasoma, mababu mashangazi wananeemeka. Uongo? Ukimpa Mchina, ukimpa Mturuki, ukimpa Mwarabu, anapeleka wapi? Na sio kosa lake. Ujenzi wa barabara sio ujenzi wa ndege, ni sayansi ndogo sana. Yaani kuweka hizo lami na mitaro hizo, kwa taifa lililojitegemea lililojiendeleza kwa uhuru kwa kipindi cha miaka 60 ni aibu kumpa mgeni. Serikali ya Chadema itakapoingizwa madarakani kwa maamuzi yenu, ujinga wa kutoa kandarasi kwenye makampuni ya wageni na kuacha makampuni ya Kitanzania yakifa njaa, tutakomesha upumbavu huo, kwa sababu jambo hilo linafanya kitu ambacho kwenye Kiingereza kinaitwa capital flight, kuhamisha mitaji kwenda kwa mataifa ya watu wengi. Nikaa kimya, sijui mnanielewa. Ngoja niwape mifano. Ngoja niwape mifano ya fedha ambazo wamelipwa makampuni ya nje. Kwanza, cha kwanza, taifa lolote linalojiamini lililo taifa huru lazima lijilinde na watu wake. Hata ukiwa nyumbani kwako na mkeo na watoto, alafu kuna mtu wa jirani kila siku analetea chakula, anawaletea pocket money watoto wako, wewe unashukuru tu. Anamletea mke wako kitenge, wewe unacheka tu, asante sana jirani. Alafu kesho kutwa anaanza kurusha ngumi. Niseme nitoe kwa mifano halisi. Makampuni yote ya Tanzania yanayojenga ama yaliyojenga barabara, nisikilizeni. Makampuni yote ya Watanzania yaliyojenga barabara kwa miaka 10 iliyopita, kuanzia mwaka 2014 mpaka 2024 mwaka huu, makampuni haya yamelipwa ama yamefanya kandarasi zenye thamani ya shilingi bilioni. Hilo nalo ni somo jingine, nitarudi. Makampuni ya Kitanzania yamefanya kandarasi za shilingi bilioni 633. Hao ni Watanzania, sawa eh? Mtu ambaye amegeuza Tanzania shamba la bibi ni mtu anaitwa Mchina. Mnanielewa eh? Anaitwa nani? Wakati wa Tanzania wamepewa kazi za jumla shilingi bilioni 633. Kipindi hiki mnajua makampuni ya China yamepewa fedha kiasi gani? Na serikali yenu Ya CCM. Hamjui. Niwaambie, yamelipwa shilingi za Kitanzania trilioni 11. Hiyo hesabu lalata nikuletee kompyuta utapotea tu. Yamelipwa trilioni ngapi? 11. Sasa hawa Wachina wanapokuja kujenga barabara zetu wanatumia mabuldoza yale yale tangu tunazaliwa kina Mbowe yanatumika. Wanatumia magreda ya kawaida, wanatumia mashindilia ya kawaida, wanatumia kokoto, lami na mchanga. Maana yake hizi trilioni 11 ambazo serikali yenu ya CCM inalipa kama fedha ya kigeni kwa wageni. Ndio sababu Watanzania tunaendelea kuwa masikini, tunatajirisha wageni. Nikizungumza Machina, kuna makampuni 10 ya China, na sifa kubwa ya Wachina kwenye kupewa kandarasi ni rushwa. Wanisamehe ndugu zangu wa China, lakini ukweli unabaki ukweli. Na Wachina wanajenga barabara ambazo ni chini ya viwango. Wachina wanajenga barabara, shauri ya kutoa rushwa kwa viongozi wetu. Baada ya miaka mitatu minne, unakuta barabara ina matundu, ina mashimo. Uongo kweli? Hakuna barabara imejengwa Tanzania kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita na Mchina ikakaa zaidi ya miaka 2 bila kuanza kufanyiwa repair, kwa sababu Wachina wana sifa ya kutoa rushwa kwa viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa niwataje leo makampuni 10 makubwa ya Kichina yanayoongoza kwa kuleta ulanguzi katika kandarasi za barabara Tanzania. Ndugu zangu, bila mambo haya kuyazungumza hata yazungumza mtu. Kampuni inayoongoza inaitwa China Civil Engineering Construction Corporation. Sio Chiko, tulieni niwaeleze. Kampuni ya Kichina inayoongoza China Civil Engineering Construction Corporation, CCECC. Hii kampuni kwa miaka 10 imepewa tenda, imepewa kandarasi ya barabara za shilingi trilioni 9.9. Kampuni moja. Watanzania wote hata milioni hata trilioni moja hawafiki, kampuni moja ya Mchina. Hawa jamaa wanatumia vibarua wa Kitanzania, wanatumia kokoto wa Tanzania, wanatumia mchanga wa Tanzania, wanatumia nguvu kazi ya watoto wetu. Wanaleta Wachina wachache kama watu kadhaa ndio wanasimamia kusimamia simamia, lakini kazi zote wanafanya mainjinia wa Kitanzania. Tuna serikali ya ajabu. Angalau serikali yetu ingesema makampuni yote makubwa ya kigeni yakija kujenga, haya makampuni hayaji na fedha zao. Fedha za ujenzi wanapata hapa hapa nchini. Kwa hiyo hawatuletei mtaji, hayaji kuwekeza viwanda, watoto wetu wapewe ajira, wanakuja kuchota pesa na kupeleka kwao. Serikali yenye akili angalau ingesema kampuni yote ya kigeni inapokuja kujenga barabara itafute ubia na kampuni ya Mtanzania angalau asilimia 60 kwa 40, ili baadhi ya faida ibaki kwenye makampuni yetu. Baada ya miaka 10 tuseme hatutumii tena makampuni ya nje, tunatumia makampuni ya watoto wetu kwa sababu tayari wamepata uzoefu.